Mtazamaji wa Green FM TV, bila shaka hujambo na popote pale ambapo unaendelea kutazama matangazo yetu, karibu sana popote ulipo na uendelee kutufuatilia. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye upo pamoja nasi. Sasa kwa siku ya leo tuna kitu ambacho tungeweza kukufahamisha hapa kuhusiana na masuala ya michezo ambavyo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri, na leo tutakuwa na mgeni hapa studio ambaye tutafanya naye mahojiano kidogo, tukitaka kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo ameweza kufanikisha kuweza kufika kule nchini Afrika Kusini. Huyu anatoka katika wilaya hii ya Makete, na kufika kule Afrika Kusini alikwenda kufanya nini utaweza kusikia, lakini pia sio kusikia tu na kutazama, na kuna vingi ambavyo amejifunza, kuna vingi ambavyo yeye ameweza kuvifanya, na pia ni mzaliwa wa wilaya hii ya Makete ambako kituo hiki kinachorusha matangazo haya kipo. Lazima tujivunie vitu vya kwetu vya wilayani Makete. Sasa tumeweza kumuita katika studio zetu tufanye naye mahojiano. Mimi ni Edwin Moshi na kukaribisha mtazamaji, endelea kufuatilia Green FM TV popote pale ulipo uweze kufahamu leo tupo na nani na ana kipi cha kuweza kukufahamisha. Karibu.
Jina langu naitwa Tegemea Mbogela, mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Makete mkoani Njombe. Mimi ni mpenzi sana wa michezo lakini pia ni mchezaji. Mimi ni mwanariadha lakini pia nacheza soka, mpira wa miguu, lakini pia nacheza volleyball, nacheza basket, nacheza handball na baadhi ya michezo ya mezani. Kwa mafanikio ni mengi sana ambayo nimeweza kuyapata kupitia michezo. Kwanza michezo inatengeneza pesa. Kwa hiyo nimejipatia pesa kupitia michezo, lakini pia michezo imenitengenezea connection, kufahamiana na watu mbalimbali, ambapo inakuwa ni rahisi kuweza kusaidiana ama kushirikiana katika mishe au katika vitu mbalimbali. Lakini pia michezo tunatambua kwamba pia michezo ni afya. Nikisema afya, niko vizuri kama unavyoniona nadunda, ni kwa sababu ninashiriki kwenye michezo. Lakini kupitia michezo hiyo hiyo ilinipa pia fursa ya kwamba ni mkakamavu, niko vizuri kama kijana, nikapata fursa ya kuweza kukimbiza mwenge mwaka huu kimkoa, katika mkoa huu wa Njombe kupitia michezo hiyo hiyo. Kwangu mimi naamini michezo ina nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Kwanza mimi ni mwalimu, na tulioweza kwenda kushiriki ile michezo ni vyama vya walimu ambavyo vinahusisha nchi ambazo ziko chini ya SADC, kama mfano Lesotho, Namibia, South Africa, Eswatini, Tanzania na nchi zingine. Na kwa Tanzania ni desturi kwenda kushiriki katika hayo mashindano. Na mwaka huu nikapata nafasi ya kuweza pia na mimi kuwa miongoni kati ya timu hiyo kutoka Tanzania, na mimi nikiwa miongoni kwenda kushiriki katika mashindano hayo katika nchi ya Afrika Kusini, mji wa Durban. Toka Tanzania tulikuwa na idadi ya watu kama 50. South Africa mazingira ni mazuri, yako supportive, maana yake viwanja vyao vina support michezo. Lakini pia ukiangalia na nchi zingine mbalimbali ambazo zilikuwepo pale katika Durban kushiriki mashindano, walikuwa wamekuja vizuri, wamejiandaa. Walikuwa wamejiandaa nikimaanisha kwamba yani unawaona kabisa kwamba hawa ni watu ambao wamekuja kushindana na sio kushiriki tu. Lakini pia na sisi Tanzania vile vile tulikuwa tumejiandaa kwa sababu tunatambua, tunathamini michezo na tunaipenda. Kwa vile vile na sisi tulikuwa tumeenda kama watu ambao tunaenda kushindana.
Mkaingia sasa kwenye mashindano, mchakato ulikuwaje au Mapambano yalikuwaje bana?
Kwa kweli mapambano yalikuwa ni magumu, ukizingatia ni mashindano ambayo yanahusisha siku chache sana. Ni siku mbili mnakuwa mmeshamaliza, siku mbili kama tatu mnakuwa mmeshamaliza mashindano. Kwa hiyo yanahitaji watu ambao wana morali, watu ambao wana moyo, ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya taifa lao kuweza kushiriki. Kama nilivyokuambia, tumeshiriki mchezo wa riadha ambapo Tanzania tulikuwa mshindi wa kwanza, nikimaanisha kwa wanaume na wanawake. Lakini pia wanawake tuliweza kushiriki basket, tukawa ndo mabingwa wa basket. Tuliweza kushiriki netball, tukawa mshindi wa pili. Kwa unaona ni michezo ambayo nimehitaja ni mingi, lakini ni siku chache. Kwa ilikuwa ni mshike mshike, lakini sisi hatukuweza kukata tamaa kwa sababu tunajua tumetoka Tanzania, tunaenda kuiwakilisha nchi yetu ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye anashiriki na anasapoti michezo. Kwa hiyo sisi hatukutaka kumwangusha. Kwa hiyo tulienda kupambana na sio kushiriki. Tulipambana na tukaweza kufanya vizuri. Ukiangalia zilikuwa nchi zaidi ya 10 na overall katika kuna michezo mingi ambayo tulikuwa mshindi wa kwanza kama ambavyo nimekuelezea, basket, riadha, lakini pia kuna basket wanaume tulikuwa mshindi wa pili, na riadha pia kwa wanaume tulifanya vizuri. Kwa overall michezo yote tuliweza kuchukua mshindi wa tatu Tanzania. Sio kitu kidogo. Kuna nchi ambazo hazikuchukua medali kabisa, hazikuchukua kombe kabisa, lakini sisi tulirudi na makombe, lakini pia tukarudi na kombe kubwa la overall, sio kitu kidogo.
Na wewe niliona kwenye kukimbia kwenye riadha, rafiki yangu, na wewe upo eh?
Mimi niko vizuri.
Kwenye riadha.
Ndio.
Hebu tuelezee kwenye riadha ilikuwaje na ni nini ambacho ulikipata kwenye riadha?
Kwenye riadha kwanza nilikuwa na hofia kwa sababu ni sawa nimeshazoea pia kukimbia kwenye nchi za hizi za Afrika, lakini kuna wakati sisi wanariadha ukimwangalia mtu fiziki nani mwili wake unahisi kidogo kama anakutisha. Ilikuwa inanihofia, lakini nilivyoenda kushiriki mimi nilishiriki mita 100, lakini pia nilishiriki mita 200 na relay. Namshukuru Mungu kwa mita 100 nilikuwa mshindi wa kwanza, ambapo mshindi wa pili akawa ni Eswatini, wa tatu Namibia, lakini kwa mita 200 pia nilishinda, nilikuwa mshindi wa kwanza, ambapo namba 2 wangu akawa ni mtu kutoka South Africa na watatu akawa kutoka Lesotho. Hayo ni mafanikio, lakini relay pia tulichukua mshindi wa kwanza relay ya mita 100 na relay ya mita 400 kwa wanawake pia tulichukua mshindi wa kwanza, ambapo na mimi nilikuwa miongoni mwa hiyo relay. Ndio.
Na zawadi ulipata zawadi gani?
Zawadi.
Kama unaona ni vyema kuzitaja, lakini maana vitu vingine vinakuwa siri.
Nashukuru. Zawadi ambayo ninaweza nikaitaja ni medali. Kuna zawadi ya medali, bila shaka tunatambua kwa mshindi wa kwanza ni gold medal, ndo medali ambayo niweza kutunukiwa na zawadi zingine nyingi.
Hebu mueleze mtu ambaye anataka kushiriki kwa mfano riadha na anataka afanye vizuri, anatakiwa afanyeje?
Ndio.
Yaani aweje? Yaani vitu gani azingatie?
Kwenye upande wa riadha, riadha inahitaji mazoezi kama michezo mingine. Na mimi zamani kabla sijaamua kuingia sana kwenye huu mchezo, nilikuwa naamini kwamba tu mtu akifika tu anakimbia, lakini riadha inahitaji maandalizi, utimamu wa akili, utimamu wa mwili, ufanye mazoezi kwa muda maalum kama ambavyo inafanyika kwenye football. Tunaona watu wanaingia kambi, wanafanya mazoezi ya kutosha, kisha wanaenda ama warm up siku ya tukio lenyewe warm up ifanyike. Na kwenye riadha ni hivyo hivyo. Riadha ni mchezo ambao tunatambua unafanyika na mtu binafsi. Unahitaji sana kujitoa kutoka moyoni, kwa sababu pia unahitaji utumie nguvu hivyo. Kwa riadha ni mchezo mzuri sana sana, kwa sababu pia unakupa matokeo wewe mwenyewe ya effort ambayo unaifanya wewe kama wewe.
Na mazoezi unatakiwa uyafanye kila siku au?
Mazoezi ni kila siku, na ikipendeza asubuhi na jioni inakuwa ni vizuri sana kufanya mazoezi asubuhi sana. Kwa mfano mimi kabla sijaenda kazini na saa 11 nafanya mazoezi, na jioni nikishatoka kazini muda wa jioni sana ile saa 12 naenda nafanya mazoezi kidogo hivyo. Binafsi ninaamini kwamba kwa namna ambavyo tunakuwa tunavifanya vitu vizuri inawapa picha watu kwamba Makete Inawezekana kumbe kutoa wanariadha, lakini pia Makete inawezekana kuzalisha vipaji na watu wakafanya kuliko mwingine alikuwa labda alikuwa na perception tofauti na mawazo tofauti kwamba Makete labda kuna hili, lakini anavyoona kwamba kuna vijana wanafanya vizuri kutoka Makete, inamjengea picha nzuri sana kwamba kumbe Makete kuna watu ambao wako vizuri kwenye masuala ya michezo. Hivyo kwanza mimi natamani hii iwe chachu kwa kila mmoja. Tuna vijana, ninachokiamini mimi Makete ina vijana wengi wenye vipaji. Isiwe kukimbia tu, kuna vipaji vya michezo mbalimbali. Kwenye kuimba, kuna kucheza, kuna kucheza michezo hii kama netball, basket na nini, lakini pia hivi kwenye riadha. Ninaamini kabisa Makete ina watu wengi, lakini kuna baadhi ya watu wanashindwa waanzie wapi. Mimi natamani kwamba wanavyoona sisi wengine tunafanya, basi ikawe chachu kwa kila mmoja sasa kuamka kwamba kumbe inawezekana. Ni kijana wa mkulima mwenzangu, wa mkulima kama tumetoka kwenye familia za kawaida, lakini tunaamua kutumia vipaji vyetu kuweza kupambania maisha yetu, ndoto zetu, lakini pia kupambania wilaya zetu. Kwa hiyo kumbe inawezekana. Mimi niweze kuwaasa na kuwatia moyo vijana wenzangu wanaotokea katika wilaya ya Makete kwamba wasijione wanyonge, wanyanyuke, waweze kupambana, watumie miili yao, watumie akili zao kuweza kuhakikisha wanaweza kutimiza ndoto zao. Binafsi ninaona kuna msaada ambao ninaweza nikautoa. Tena hasa ukizingatia Makete, Mungu ametujalia tuna viongozi wazuri, ukianzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa michezo, ni wote wanasapoti na wanapenda sana michezo. Kwangu mimi imekuwa ni nafasi, nadhani nilishaonana na viongozi kuona tunafanya, kwa sababu kule kuna michezo mingi ambayo tumejifunza ambayo inawezekana tulikuwa hatuifanyi katika wilaya yetu. Kwa kumbe sasa hii ni nafasi ya kuweza kutumia, kuweza kuhakikisha ile michezo tunaweza kuifundisha na watu wa Makete wakaweza kuifanya, na wakati mwingine ikawatengenezea ajira, kama nilivyosema pia connection. Kwa hivyo naamini kwenda kwangu kule South Africa itakuwa chachu ya kuweza kuhakikisha, na tuna mashule, wanafunzi pia wanatakiwa wajifunze hii michezo, na kuna michezo kama nilivyosema inachezwa huko sehemu kubwa na inatoa ajira sana, lakini wakati mwingine inakuwa haifahamiki. Tunavotoka, tunavoenda sehemu zingine tunajifunza, tunaona wenzetu wanafanya nini, na tunaona kabisa ni michezo ambayo inalipa. Lazima na sisi sasa tuweze kuja kuwafundisha ndugu zetu, wadogo zetu, wanafunzi waweze na wenyewe kuweza kuifanya hiyo michezo.
Upi kwa mfano unaweza ukauzungumzia uliojifunza hiyo mchezo ambao ukiuona unatamani sana Makete tuufanye?
Kuna mchezo wa chess, lakini sasa ukiangalia ule mchezo unavyochezwa kule ni mchezo wa tofauti kidogo ambao yani kwangu mimi ulikuwa ni mchezo mgeni, lakini pia ni mchezo mzuri, lakini pia ni mchezo ambao una nafasi kubwa sana kwa vijana.
Ndio ukoje huo rafiki yangu?
Ni mchezo ambao unakuta kuna queen, kuna kings. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo michezo sio lazima iwe hii mikubwa ambayo sisi tumeizoea.
Yeah, michezo sio lazima iwe hiyo mikubwa. Na kama nilivyosema kwamba kuna michezo mingine ya mezani, kuna table tennis zipo za mezani, na hiyo kuna chess. Kwa hivyo kuna darts. Sio michezo yote ikachezwa uwanjani, hapana. Ipo michezo ambayo inachezwa ndani, lakini pia na hiyo michezo ambayo inachezwa nje viwanjani. Unajua michezo inaenda na support. Inawezekana kuna mtu anatoka kwenye familia yuko chini ya wazazi, kuna mwingine yuko chini ya mume, kuna mwingine chini ya watu ambao wanamguide. Ni kwamba tuamini kwamba na watu wanaajiriwa kabisa kwenye michezo, si wenyewe ni mashahidi. Hivyo basi sasa natamani kwamba Makete sasa na sisi tuamke, tuweze kuzalisha vijana wengi ambao wanaweza na wao kuwabeba vijana wengine, wakakae sehemu, waende wakaajiriwe kwenye timu mbalimbali, wakafanye vizuri, waingize pesa, waweze kusaidia jamii yetu ya watu wa Makete, ya watu wa Njombe. Na kwa vijana wenyewe mimi nawaasa sana, kwa sababu ukiangalia kwanza unavyokuwa unashiriki kwenye michezo unaepukana na vitu vingi. Unakuta kuna makundi mengi vijana wanakuwa wanaenda ambao wanafanya vitu mambo ya wizi, ujambazi na nini, lakini ukiingia kwenye michezo tayari unakuwa michezo inaamsha akili, unaona? Tayari unakuwa na akili nyingine ambayo unaona sasa mtu anahama kwa kufanya vitu vibaya, anakuja sasa kwenye kupambana kwamba kumbe hapa inawezekana. Na kama ambavyo tumesema pia michezo ni ajira, watu vijana wenzangu, amkeni. Unaona, mimi nimesoma chuo kikuu lakini ni kwa michezo. Michezo ndio imeweza kunisaidia, nimelipa ada mpaka Mpaka nikamaliza chuo na mpaka sasa hivi najitahidi, napambana. Naamini nitafika mbali ni kwa sababu ya michezo.